Kwenye kanisa letu la CWC. Ni siku ya pili kwenye semina hii. Hivyo tunakuinua Mungu wetu na Baba yetu, tukijikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo, kwa Roho wako Mtakatifu aliye tayari siku zote kusema nasi, na hata sasa yupo tayari kusema nasi. Watoto wako tunajiachilia mikononi mwako Yesu Kristo. Masikio yetu ya ndani na ya nje Baba yapo tayari, tunaomba tusaidie yakawe wazi, tayari kwa kukusikia wewe Mungu unachosema. Na mtumwa wako amesimama mbele ya makutano haya, naomba Yesu Kristo kwa Roho wako kaseme nasi sote, sema na mioyo yetu, sema na akili zetu Baba, tukakusikie wewe, tukasahau yote yale ambayo Mungu tumekutana nayo tangu asubuhi, tumekutana nayo mchana, tukayasahau hayo Mfalme, ili kwamba Baba tukakupe mpenyo wewe wa kuongea na sisi jioni ya leo. Katika jina la Mwokozi wetu Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Amen. Asante sana. Wangapi tulikuwa pamoja siku ya jana? Amen. Ambao hawakuwepo jana, asante. Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Mungu wa mbingu kuna kitu ambacho ataenda pia kukuhudumia kwa siku ya leo kwa namna ya tofauti na ya ubinafsi kabisa. Jana tuliona somo Mkristo na utumishi. Tukaangalia nini maana ya Mkristo na pia tukaangalia utumishi ni nini. Nirudie tu kwa haraka kwa wale ambao jana hawakuwepo, ili yumkini kwa sehemu ndogo upate kuweza kupata kitu. Tukaona Mkristo ni neno linalotokana na Kristo. Mkristo ni neno linalotokana na Kristo. Na tukaona kwamba Kristo ndiye kiongozi wa huyu anayeitwa Mkristo. Mkristo ni neno linatokana na Kristo, lakini huyu Mkristo anaongozwa na Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tupo chini ya maongozi ya Yesu Kristo. Tupo chini ya maongozi ya Yesu Kristo. Ina maana kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo. Na pia tukaona utumishi ni hali ya kutii na kuitumikia mamlaka ya Mungu tunayemwamini, na sio tu kumwamini lakini pia na kumtegemea. Ni mamlaka ya Mungu ambayo imewekwa kwetu sisi tunayemwamini kwa ajili ya kumtumikia na kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia pia tabia za huyu Mkristo, kwamba tabia ya Mkristo ionyeshe kwamba anamuishi Yesu Kristo. Kama Mkristo, tabia yangu ionekane mimi ninamuishi Yesu Kristo. Na tukasema ya kwamba sio kukaa na Yesu. Nayo sawa ni moja, Yesu anasema akaae ndani yangu na mimi ninakaa ndani yake. Lakini kikubwa ambacho tunakiona ni kwamba ni ile hali ya kumuishi Yesu Kristo. Nikatolea mfano kwamba sasa hivi tuko hapa, tutaenda kuondoka, tutakuwa mahali pengine. Tumekaa hapa, muda utafika tutaondoka hapa tulipoketi sasa. Lakini kuishi ni ile hali hata tunavyoondoka hapa tunaendelea kumuishi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni tabia ya kumuishi Yesu Kristo ambayo tunatakiwa sisi kama Wakristo tuwe nayo katika maisha yetu. Na pia tukaangalia kwamba sisi kama Wakristo tunayo kazi moja ya kujenga ufalme wa Mungu. Tuna kazi moja ya kujenga ufalme wa Mungu aliye hai. Na tukaangalia kitu ambacho kitasababisha sisi tuujenge ufalme wa Mungu. Ni nini kiruhusiwe ndani yetu ili ufalme wa Mungu ujengwe ndani yetu? Namba moja tukaona ni kushughulikia au kung'oa pando lolote ambalo sio la Mungu. Kushughulikia au kung'oa, kuondoa lile pando ambalo sio la Mungu lililowekwa na yule mwovu. Halafu pia tukaona kwamba tukishalishughulikia hilo pando ambalo sio la Mungu, basi tuingie kwenye nafasi ya kujitakasa.
Kuwa tayari kama vyombo tayari kwa ajili ya kutumiwa na huyu Mungu aliye hai. Na pia tukasema sasa ukishatakaswa, amua sasa kumtumikia Mungu au amua kutumiwa na Mungu wetu kwa kuwa chombo kilicho tayari kutumiwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yetu tulisoma kitabu cha Wakorintho, ile waraka wa Korintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7 na kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 na ule mstari wa 20. Na hiyo ndiyo mistari ambayo na hata leo tutaendelea kuipitia hiyo ili kwamba tuone Mungu anaendelea kusema nini kwa ajili yetu. Lakini tofauti ya leo tutaona kwamba Kristo na utumishi katika nafasi ya sadaka, katika nafasi ya matoleo. Sisi kama Wakristo na utumishi wetu katika nafasi yetu ambayo Mungu ametupa, katika nafasi ya kumtumikia kama Wakristo tunaitwa watumishi. Ndio maana jana na hata mchungaji wetu amegusia hapa kwamba utumishi sio tu kuhubiri, utumishi sio tu kuimba, lakini utumishi una maeneo mengi sana kwa mtu ambaye ameokolewa na Yesu Kristo. Tukishaokolewa tu tayari tunapewa kazi ya kuweza kuifanya. Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa wa sisi kukubali huu utumishi. Kwa hiyo utumishi mmojawapo kwa sisi wa Kristo, kwa sisi ambao tunaitwa watumishi tuliookoka, tunayemjua Yesu, ni kwa namna ya matoleo au kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bado tupo kwenye wiki la wanaume. Kwa hiyo sijatoka, bado tupo kwenye wiki yetu ya wanaume. Sasa tumeitwa kumtumikia Mungu katika mamlaka yake ili kujenga ufalme wa Mungu kwa njia ya sadaka. Tumeitwa sisi kama Wakristo kumtumikia huyu Mungu wetu ili kujenga ufalme wa Mungu kwa njia ya sadaka. Hivyo basi tusome haya maandiko ambayo yapo. Tuanze na ule mstari mkuu wa somo kwenye kile kitabu cha Wakorintho, mstari wa kusimamia ndani ya mwaka kama wanaume. Tunao huo mstari ambao tumepewa kuusimamia kwenye mwaka huu na ndani ya wiki hii, sura ile ya 11 kitabu cha Wakorintho 11 ule mstari wa 7. Anasema, kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Tarudia tena na huu mstari. Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Sasa mistari hii jana nikasema ya kwamba haitufanyi au haitusababishi sisi kama wanaume kwamba tusimame tuseme sisi ni sisi katika nyumba zetu au katika maisha tunayoyaishi. Mistari hii kwamba sisi kama wanaume, Yesu anajivunia kwamba sisi ni kichwa, lakini kichwa cha familia pia na sisi kuna kichwa ambacho ni Kristo Yesu mwenyewe. Na huyu Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiye kiongozi sio tu kwetu sisi wanaume, pia hata kwa upande wa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema utukufu ni ile hali ya kuonyesha moyo wa kumtumikia Mungu. Ni ile tabia ambayo Yesu anayo. Utukufu ule ambao Yesu anao ndio anaotaka kwa mwanamke na kwa mwanaume auone.
Kama Mkristo na mtumishi wa Mungu, anatamani auone huo utukufu. Anatamani aone wajibu ambao sisi tumepewa kwa ajili ya kufanya kazi yake. Bwana Yesu atusaidie. Tumepewa kazi ya kuifanya. Sio tu tumepewa cheo kwamba mimi niitwe mwanaume nionekane baba kichwa ndani ya familia, lakini katika hiyo nafasi niliyopewa kama baba, nikapewa hiyo sifa, nina kazi ya kuifanya, ninao wajibu wa kufanya kwa familia yangu, hata pia kwa ajili ya ufalme wa Mungu zaidi. Haleluya. Na tusome kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari kuanzia wa 15 hadi ule mstari wa 20. Biblia inasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi, anasema mti mwema, oh samahani, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mazuri. Samahani. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya au mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Anasema kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Mstari wa 20, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Tumesema Mkristo na utumishi. Mkristo katika nafasi yake ya kutumika au kutumiwa na Mungu aliye hai. Sasa tumeitwa katika nafasi ya kumtumikia Mungu kwa mamlaka yake mwenyewe aliyotupa. Na tumeitwa ili kujenga ufalme wa Mungu kama nilivyosema, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya matoleo. Ufalme wa Mungu kama kazi ya Kristo mwenyewe. Mungu anategemea kazi yake pasipokuwa na matoleo. Na tutaona huku mbele Yesu, Mungu anaagiza nitoleeni sadaka. Kwa hiyo tunaposema Mkristo na utumishi, tunabeba dhana kubwa ya kwamba pasipo matoleo Ukristo wetu au kazi ya Mungu haiwezi ikaendelea. Kwa hiyo Ukristo na utumishi unaambatana na matoleo, unaambatana na sadaka. Wewe ni shahidi, hii mic inayotumiwa hapa na hivi vyombo hapa vimenunuliwa na pesa, vimenunuliwa na sadaka za watu. Kwa hiyo tunapotumia vyombo hivi, kuna watu ambao waliweka fedha zao. Sasa tunaposema kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka, tunamaanisha ya kwamba ili ufalme wa Mungu uweze kujengwa, tunatakiwa tutoe sadaka, tutoe matoleo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukumbuke ya kwamba sadaka siku zote huandaliwa moyoni. Mara zote, siku zote, sadaka inaanza kuandaliwa ndani ya moyo wa mtu. Inaandaliwa moyoni. Tena mahali ambapo ni pa faragha, mahali pa upekee. Sadaka leo hii nikimuuliza mwenyekiti, vipi bwana, michango huko inaendaje kwa ajili ya sikukuu ya wanaume? Atanipa jibu ya kwamba bado tunapambana, si ndio mwenyekiti? Kwa nini? Kwa sababu sadaka huku mbele tutaona ina maumivu. Sadaka ili kwamba uone nimetoa sadaka paume. Kwa sadaka lazima iandaliwe kuanzia ndani ya moyo, Kwa nini iandaliwe kuanzia ndani ya moyo? Kwa sababu sadaka ina vishawishi, ina vipingamizi. Pale unapoandaa kwamba pesa hii nikatoe mchango nimpelekee mwenyekiti kwa ajili ya sikukuu ya wanaume, au sadaka hii niipeleke madhabahuni kwa sadaka tu za kawaida, ndani unaanza kusikia sauti, mbona ni hela nyingi sana, mbona ni hela nyingi sana, kwa nini usitoe kiasi? Yaani ndani majadiliano yanaendelea, mivutano inaendelea. Sasa tunasema inaandaliwa ndani ya moyo kwa namna ya kujitoa. Unapofika mahali unaikubali kwamba umeenda mahali pa faragha. Na pia kitu kingine, sadaka haiandaliwi hapa, si ndio mchungaji? Hatufiki kanisani tukaanza sasa kwamba nitoe shilingi ngapi, si ndio mama? Sadaka inaandaliwa tangu nyumbani. Sawa wapendwa? Yaani unapokuwepo pale nyumbani kwamba leo ni Alhamisi, ninaenda kanisani, sadaka yangu iko wapi? Nikatoe shilingi ngapi? Kikao nakifanya pale na Roho Mtakatifu athibitishe, agonge muhuri. Sasa kwenye kikao hicho unachokifanya kuiandaa sadaka ya kwako kwamba utoe shilingi ngapi, kuna wengine ambao wanapinga ndani ya moyo, kuna wengine wanaosema hapana, kwa nini utoe hiyo sadaka, mbona ni kubwa sana? Halafu anakuletea sasa na mazingira ya pale nyumbani, unaona nyanya hujanunua, halafu kesho mtoto shule nabidi apewe nauli, apewe na hela ya kutumia. Tayari vipingamizi vinaendelea. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanaanza ndani ya moyo. Hivyo ni lazima tuishinde ile sauti ambayo, na ni makini sana kusikia ile sauti inayokuja moja kwa moja kwamba toa kiasi fulani, usiipinge hiyo. Ukianza kuijadili ile sauti, inakuja sasa sauti ya kuchambua sadaka unayotaka kutoa. Lakini ile inayokuja moja kwa moja moyoni mwako, unajiuliza nitoe shilingi ngapi? Inakuja, toa kiasi hiki hapa, usikawie, tenga, weka pembeni. Zile sauti nyingine zinazokuja wewe zishinde. Sema tayari nimekwisha kutenga sadaka yangu hii hapa, naipeleka madhabahuni mbele za Bwana. Haleluya. Kwa sadaka iandaliwe mapema, sio kanisani. Na wengine tunazo tabia hizi katika maandalizi ya sadaka. Umetoka nyumbani na shilingi 1000, ili nalisema ili wengine huko wasisikie. Umetoka nyumbani na shilingi 1000. Sasa lengo lako au wazo lako utoe shilingi 500. Unapita kwa mangi, mangi, naomba change, naomba 500 500. Na wapendwa, kwenye nafasi ya sisi tunaomjua Mungu tuliookoka, kama ninavyosema sadaka inaandaliwa mapema, sio vema sana tukue hata kwenye nafasi ya matoleo. Kuna mmoja akaniambia, ni kijana tuko naye pale kanisani, akasema ndugu zake wanamzomea, wanasema walokole wote ni maskini. Yaani ndugu zake hawajaokoka, wanamzomea yule kijana, yuko vizuri sana pale kanisani, lakini wanamzomea, wanasema wewe utakaga hivyo hivyo na umaskini, walokole wote ni wamaskini. Sasa ili tufute huu maskini, jamani, hata kwa mangi tusiende kuomba chenchi. Yaani unatoka nyumbani na shilingi 1000 unapita kwa mangi, naomba 500 500. Kisa ni nini? Utoe shilingi 500 sadaka? Hapana, haipendezi, haifurahishi. Wapendwa, tukue. Sisi ni Wakristo tunaoitwa watumishi. Tukue kwenye nafasi ya kumtolea Mungu sadaka. Iandaliwe mapema nyumbani mwetu kwamba hii sadaka mtoto wangu hii hapa, na mwingine hii hapa, na mimi hii hapa, kama ni baba na baba hii hapa. Kwa hiyo tayari mnakuwa mmeshapanga sadaka yenu kwamba hii sadaka tunaenda kumtolea Mungu wetu, tunaenda kupeleka mbele za Bwana. Na kama ni mchango, unajua kabisa huu mchango ninaupeleka kwa mwenyekiti, kwa katibu wa CMF. Kikubwa ninachosisitiza ni sadaka, ni matoleo.
Kwamba huandaliwa ndani ya moyo, mahali pa faragha, pa pekee, na mahali hapo usiruhusu sauti nyingine ya kukubabaisha. Usiruhusu maneno, usiruhusu vichokozi vingine viingie ndani yako kukupinga kile ulichojiwekea, ulichoamua wewe kukifanya mbele za Mungu. Kwenye maisha ya kawaida tunayo majukumu, ni kweli. Unaweza ukapewa ushawishi kwamba unatoa kubwa mno, toa shilingi kadhaa. Kwa sababu gani? Ni kweli ukiangalia mazingira yanayokuzunguka, kweli watoto kesho shule na hauna tegemeo la kwamba nitapata wapi hela. Ila kile unachokisikia, hata kama kesho watoto wana shule, unachokisikia moyoni, fanya, toa sadaka mbele za Bwana. Mungu atakuonekania. Haleluya. Kwa maana sisi tunaishi katika imani. Tunaishi kwa imani. Mungu akisema fanya, wewe fanya. Hujui Mungu anakupangia nini dakika 5 mbeleni. Lakini ukileta ugumu usifanye, umeshafunga milango ya baraka kwa ajili yako. Tupo kwenye wiki ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye nafasi ya sadaka kuna mahusiano makubwa sana kati ya utumishi ulio nao na sadaka yako. Kuna mahusiano makubwa sana, haviko mbali, vipo karibu, vimeshikamana. Vimeshikamana, ni mahusiano ya ukaribu sana kwenye utumishi wako na sadaka unayoitoa. Sadaka unayoitoa inautambulisha utumishi ulionao mbele za Mungu, kwamba unamuheshimu vipi huyu Mungu unayemtumikia. Je, sadaka unayoitoa ni kiwango chako wewe na Mungu wako? Kwa sababu hatulingani katika mapato, kila mmoja kadiri Mungu anavyomuwezesha. Sasa sadaka unayoitoa, je, ni halali na kiwango ambacho Mungu anakubariki? Mahusiano ya sadaka yako na utumishi wako vinaenda sambamba. Kwa usije ukatoa kiwango cha chini na ubarikio ulionao na hali ya baraka ulizonazo. Usitoe kiwango cha chini. Usije ukajishusha. Toa sawasawa na vile Mungu anavyokujalia kutoa. Amina wapendwa. Kama Mungu anakubariki kutoa laki, toa hiyo. Kama anakubariki kutoa 10,000, toa 10,000. Usijifananishe na yule anayetoa shilingi 1,000. Halafu kingine huwa kinanishangaza kwamba Mungu abariki ambao mnakuja ibada za katikati. Leo utatoa 2,000, kesho tena utatoa 5,000, kesho kutwa tena utatoa 5,000, vile Mungu anavyokujalia, au utatoa 1,000, vile Mungu anavyokujalia kwenye kipato chako. Lakini sasa mwingine siku za Jumapili tunapokutana, Jumatano hajaonekana, Alhamisi hajaonekana, Ijumaa hajaonekana. Anakuja kuonekana Jumapili, halafu anatoa kiwango cha chini. Huwa najiuliza, kwani siku nyingine sadaka anapeleka wapi? Kama sadaka inaandaliwa, mimi pale nyumbani mke wangu amenipa utaratibu mmoja na ndio ambao tunautumia. Ameandaa kamkoba, mikoba kama wamama wanayobeba hii. Ameandaa kamkoba. Kwa hiyo tukitoka huko kwenye huduma, kwenye nini, yeye mwenzangu ni mfanyabiashara, ni mtu ni sijui machinga au ni mfanyabiashara, ana biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo akitoka huko, namba moja, akifika nyumbani, pesa aliyoipata naiweka hapo mezani. Anachomoa fungu la 10 pembeni. Anachomoa kama ni 2,000 kwenye kile alichokipata. 2,000 anapeleka kwenye mkoba. Kwa hiyo akianza kuweka hapo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunakuja kuzimimina, ni hela nyingi tu. Na sio kwamba katikati hatutoi, tunatoa. Kwa hiyo Jumapili tunagawana kila mmoja na hela nyingi tu. Bwana Yesu atusaidie. Hako ni kambinu ambako na wewe unaweza ukakaiga. Ni kweli hatuwezi kwamba Jumapili tu imeshafika nitoe. Ni kweli kanauma.
Lakini ukifanya utaratibu wa kwamba leo 500, kesho 500, Jumapili nafika, angalau una kasadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inaambatana na utumishi tulionao. Jiwekee utaratibu namna gani wa kutoa sadaka mbele za Bwana. Haleluya. Alafu pia kikubwa ambacho tunakiona kwenye upande wa sadaka, Mungu anadai kwa vile alivyotubariki. Sijui kama ninaeleweka. Mungu anataka tutoe kwa sababu anajua yeye ndiye aliyetubariki. Hawezi kudai kama hajatubariki. Sasa anadai kwa namna gani? Ndio maana nimesema kila mmoja kwa kadiri ya baraka zake Mungu alivyomjalia, sawasawa na kipato chako. Sasa Mungu anakuja kudai sadaka ambayo amekupa. Hadai sadaka ambayo hajakupatia. Na sisi tunapotoa tunajua ni Mungu ametubariki, kwa hiyo tunamrejeshea, si ndio? Kwa Mungu anakuja kudai kile ambacho yeye ametubariki sisi. Anadai kwenye sehemu yake. Na uzuri wa Mungu ashukuriwe sana. Mungu huyo anatupenda. Hadai kingi kwetu. Anadai kidogo sana. Yaani ni ile hali ya kuonyesha sisi tunampenda, sisi tunamjali, sisi tunamtumikia. Hataki chote kwamba amekubariki 100,000, 100,000 yote ipeleke. Anataka kidogo sana. Hasa tukiangalia kwenye upande wa zaka, anadai kidogo sana. Kwenye 100,000 yeye anataka shilingi 10,000. Lakini hiyo hiyo 10,000 bado mpendwa anakunja ndita, anaipigia mahesabu ile 10,000, zile 90,000 ameziweka pale, 10,000 ameiweka hapa, anaipigia mahesabu kwamba hii 10,000 hivi ingekuwepo hapa kwenye 90 hapa, sikingekuwa kitu fulani. Anaipigia mahesabu hela ambayo sio ya kwake. Zile 90,000 ni za kwake, hazipigii mahesabu. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anadai kile alichokubariki. Uwe makini sana kukwepa hasira ya Mungu. Tuwe makini sana kukwepa hasira ya Mungu. Na tutaikwepa hasira ya Mungu pale tunapomtolea Mungu sadaka. Haleluya. Na ndiyo maana Mungu alimdai Ibrahimu. Ndio maana nimetangulia kusema sadaka unayoitoa lazima iume. Si ndio wapendwa? Lazima iume. Yaani iume. Juzi Jumatatu. Nitoe ka ushuhuda haka Jumatatu ambako tayari naanza kukatendea kazi. Jumatatu nilikuwa nasikiliza mahubiri kwa mtumishi mmoja kwenye mitandao ya kijamii. Yule mhubiri akanifundisha kitu kimoja. Akasema, mtumishi uliye naye madhabahuni anayekutumikia wewe, mtambue nafasi yake, tambua utumishi wake. Sasa wakati naendelea kufuatilia, akasema vitu vingi sana. Akasema sio vibaya CWC kumtoa mtumishi wa Mungu out. Yaani sio vibaya kusema mchungaji, mama mchungaji, mama, twende mahali fulani tukatembee tembee. Na akasema hivi, sio vibaya kumwambia fundi anayeshona magauni mazuri, anayeshona suti, naomba ukachukue vipimo kwa mtumishi wa Mungu. Akikuuliza ni nani, wewe sema nimeagizwa kuja kuchukua vipimo. Sasa kale kakitu mimi kakanipenya moyoni na ninakatendea kazi. Mpaka sasa nakatendea kazi. Nimepishana pale kanisani, naondoka na fundi anaingia ofisini. Nakatendea kazi. Kwa hiyo sadaka lazima iume. Yaani iume. Kutoa keshi Mfano labda unasema naenda kumnunulia mama gauni zuri la 100,000 au 200,000. Ako kasadaka kanauma kidogo kwa mtu mwenye kipato fulani cha chini cha kawaida. Sasa Ibrahimu naye Mungu alidai kile alichombariki Ibrahimu. Sijui tunaelewana. Sadaka inauma unapotoa. Itauma kama umetoa kitu kikubwa cha thamani. Lakini kama umezoea tu kutoa zile bukubuku kila siku buku, kila siku 1000, yani hilo sasa ni tabia ambayo umeshajijengea 1000. Nakumbuka mke wangu alinikemea. Akasema, mme wangu, tuko hapo kama walivyokaa watumishi hapo. Akasema, mme wangu, wewe sasa umekuwa sio mtu wa kutoa kiwango hicho. Panda kwa kiwango nilichokuwa natoa. Akasema panda, sio mtu wa viwango hivyo. Na kweli nikamwambia mke wangu, nimekusikia. Natoa leo kwa mara ya mwisho kwa sababu nilikwisha kuiandaa. Lakini kesho sirudii tena. Na kweli nimemuona Mungu akifanya. Nimemuona Mungu akifanya. Ule ule mkoba ambao mke wangu anaweka hela, Mungu anaubariki. Kile kiwango kinaendelea kupanda kwenye ule mkoba. Na maana ya kwamba anabariki kwenye zile shughuli ambazo mke wangu anazifanya. Sasa Ibrahim akaambiwa toa Isaka. Jamani, si mtoto wa pekee. Na alimtafuta kwa shida. Ndani ya umri wa miaka 90 huko anakuja kumpata, halafu anaambiwa toa, mtoe Isaka. Ibrahimu anajiuliza mara mbili, Mungu, mbona nilikulilia unibariki mtoto, umenibariki tena nimtoe? Na ashukuriwe Mungu, Ibrahimu anavyoambiwa mtoe awe sadaka, Ibrahimu alijua nini maana ya sadaka. Sio kwamba alikuwa hajui, alijua nini maana ya sadaka. Mungu anaponiambia nitoe, nimtoe Isaka awe sadaka ya kuteketezwa, Ibrahimu alijua, na ndio maana akaandaa kabisa na vifaa. Kaandaa kisu, wamefika porini, wanaanza kuandaa kuni. Alijua anachokifanya, lakini ndani ya moyo inamuuma. Kwa hiyo tunapozungumzia upande wa sadaka, sadaka lazima utoe inayouma. Na kwa sababu Mungu ndiye anayetubariki na ndiye anayedai, anajua. Sasa ole wako usipotoa, Mungu ataruhusu vijidudu vishambulie afya yako, mimea yako, kama ni shambani, kama ni pale ofisini kwako, atainua tu vurugu ambazo wewe hujui zimetoka wapi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo utumishi wetu na sadaka ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Ni vitu ambavyo vinatembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo ambayo hutokea tunapomtolea Mungu, nini kinatokea pindi tunapomtolea Mungu? Nini, mambo gani yanayotokea? Kwenye kile kitabu cha Luka, cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 20. Mambo ambayo yanatokea tunapomtolea Mungu wetu sadaka. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 20 na ule wa 21, Biblia inasema, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Mstari wa 21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo namba moja tunachokiona mambo ambayo yanatokea tunapomtolea Mungu ni kwamba tunajiwekea hazina mbele za Mungu wetu aliye mbinguni. Tunajiwekea akiba. Na akiba hii tunapoiweka ni mahali ambapo ni salama.
Hakuna mtu ambaye anaweza akaigusa akiba hii. Ndio maana anasema hivi kwenye hiyo mistari tuliyoisoma, anasema bali jiwekeni hazina mbinguni kusikoharibika. Oh, samahani. Jiwekeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu. Nondo ni kitu gani? Nondo, N-O-N-D-O. Nondo ni kitu gani? Sio hizi za kujengea nyumba. Sasa tunaweza tukajiuliza, kwani mbinguni kuna nondo? Mbinguni kuna kutu? Mbinguni kuna wevi? Hapana. Yesu anasema kule lile jiji hakuna mwivi wala uharibifu wala chochote hakiwezi kuingia. Ni jiji lililo safi. Sasa hivi ambavyo Mathayo anavitamka kwenye hii sura tuliyoisoma, nondo, kutu, wevi ni hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana navyo hapa hapa. Anasema jiwekeni hazina zenu mahali ambapo nondo, kutu wala wevi hawawezi kuharibu. Kwa hiyo tunapoweka hazina hizi mbele za Mungu kuna faida kubwa. Sasa nondo ni nini? Ulishawahi kuweka hela yako kwenye sanduku ikakaa hapo ukakuta imetobolewa tobolewa? Ulishawahi? Au ukakuta nguo yako kwenye sanduku umefunga kabisa na zile batani zote. Siku hizi kuna masanduku ya namba una roki, halafu unakuta pale chini au katikati popote pale gauni lako la maana sana limeliwaliwa. Ukiangalia panya kaingilia wapi huoni. Haya, sanduku halijatoboka, mengine ni masanduku ya chuma, lakini imeliwa. Lakini mfano mzuri ni hela. Ule ukungu ule umehifadhi pesa yako, kasema hii nimeificha. Mwisho wa siku, mwaka, miaka, unapoenda kuichukua ule ukungu ule umetafuna pesa, wala haitamaniki tena, haina thamani tena. Kwa hiyo kuna mdudu anayeitwa nondo. Ni kamdudu kanako pekenya hela, kanako tafuna mavazi, nguo. Una mavazi mengi kwenye sanduku, kwenye hazina yako, hautaki kumpa muhitaji, umesema hizi zikae. Mungu anatuma hako. Kwa nini? Si umemnyima sadaka? Umelimbikiza mahela yako, umeyaweka hapo, na huku kazi ya Mungu inatakiwa ifanyike. Mwenyekiti anataka mchango wa CMF. CMF kila siku analia, jamani wanaume, wanawake tusaidieni, lakini we umefungia, kuna hela pale chini umezilunda. Mungu anasema mwanangu, hebu gusa basi pale, toa hata 50,000, peleka kwa mwenyekiti kwa kimya kimya, watu wasijue, lakini bado unajivuta. Mungu anatuma nondo, anaagiza tu mharibifu, wala sio shetani. Hata usifike ukaanza kukemea, shindwa shetani, wala usikemee. Yaani usije ukafunga na kuomba ukemee eti kwa sababu hela zako zimeharibiwa. Ni kwa tuseme sijui ni kwa upumbavu au ni kwa ujinga wako mwenyewe umesababisha maafa yakaingia ndani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu vitu hivi haviwezi vikatokea. Haviwezi vikatokea. Na Mungu anatoaga maarifa hasa kwa mtu ambaye ni mwaminifu kwake. Huwezi ukamtolea Mungu zaka iliyo kamili, sio ili mradi zaka. Zaka iliyo kamili halafu Mungu akaruhusu uharibifu kwako. Hawezi. La, kama ni majaribu yatatokea, Mungu anajua huyu mwanangu nimemwagizia haya majaribu ili yamuinue. Ndiyo Biblia inavyosema. Jaribu linakuja na mlango upo. Linapotokea Mungu anamuinua pindi mtu yule anaposhinda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kwa sadaka zetu na utumishi wetu viende pamoja. Tunapomtolea Mungu, hazina ya Mungu yani Mungu anashusha ule uwepo wake kwetu. Kwa nini? Tumemtolea. Na matoleo haya sio kwamba tunampa Mungu pokea. Kuna watumishi. Ndio maana nimekupa mfano, siku moja mtoe auti mtumishi wa Mungu na familia yake, mwambie twende mahali fulani. Twende tukatembee tembee huku. Fedha yako itumiwe hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Wa duniani huko wanaitumia pesa yao kwa Mungu wao. Huko duniani wanaitumia pesa yao tena kwa uaminifu sana kwenye nafasi zao. Wanatumia. Ukikuta wamekaa kwenye yale maviti marefu yale, wanatumia kweli kweli, zungusha kama tulivyo, wanaitumia. Sasa wewe hata kikombe cha kahawa, mpendwa, njoo tunywe kahawa, hakuna. Pesa yako inatumika wapi? Hata kula kwenyewe, wapendwa, vingine tusaidiane kwa sababu tunaenda mbinguni. Yaani mtu ni baili, hata Mungu akiangalia kweli huyu ni mwanangu nimemuokoa, lakini haka katabia haka mbona kamezidi sana? Haka katabia haka, ndio jana tuliangalia juu ya tabia. Katabia haka mbona kamezidi? Na tabia kuna aina mbili, ya kuzaliwa na ya ukubwani. Hii ya ukubwani, unakaa kwenye kundi, kijana fulani ni mdokozi, ni baili, ni hivi, na wewe unajiunga naye. Sasa hii tabia ni rahisi ukishaigundua kuachana nayo. Ni rahisi kuiacha. Sasa kuna katabia ambako tunamnyima hata Mungu wetu. Sasa tunamnyima hata Mungu. Basi tuone mpendwa, angalau maisha yanaenda vizuri. Unasema najikunja ili ninunue kiwanja, nijenge nyumba. Tuone mafanikio basi. Nasema Mungu hawezi kukufanikisha kama humtolei. Yaani utajikunja unavyoweza kujikunja, utajinyima unavyoweza. Yaani wezio wanakula makuku kama ninavyosema huko wenzetu wanatumia. Ukikuta wamezungusha kitimoto, sinia limejaa, wamechoma makuku ya kienyeji hapo wanakula. Wewe unasema najibana. Kujibana kwako unakula bamia tena zilizokauka. Nani mangi, si tumewazoea kina mangi ndio wenye magenge na maduka. Lakini sio wote ni mangi. Nichagulie bamia hapo. Na hizi mbona umeziacha pembeni? Siwezi nikuzichukua. Jamaa anasema zichukue tu hizo, nilikuwa nimeshazi nani, nimezidampo huko. Kwa hiyo wewe zichukue tu. Na kweli mpendwa unazizoa, mpendwa mtakatifu Mkristo wa Yesu. Nasema nini? Najibana. Bamia ukila ni kavu, unaitupa kabisa, unaitema kama maganda ya mua. Haijaiva. Mke wangu anasemaga moto ulikuwa mchache. Yaani hata ukiwasha moto chochea namna gani bamia hali hivi. Mkaa utaisha, bamia limesimama pale pale. Kila siku dagaa. Na dagaa hizi tumezipa majina. Sijui dagaa mchanga, dagaa nyama, sijui wengine wanaitwa dagaa nini, sijui kauzu, dagaa kamba. Lakini jamani, si ndio dagaa wenyewe? Dagaa ni dagaa. Yaani dagaa ni awe kamba, awe mchele, awe sijui dagaa nyama, dagaa ni dagaa, hakuna tofauti. Yaani wewe sema tu, umekula nini leo mama fulani? Nimekula ugali na dagaa. Yaani usiseme dagaa nyama, sema tu dagaa. Ieleweke tu hivyo. Ijulikane tu hivyo kwamba nimekula dagaa. Yaani usitofautishe majina kwamba leo kamba, kesho Nini kinachosababisha ubaili? Na ubaili huu unamnyima Mungu kumtolea sadaka. Na Mungu anachukizwa na hilo. Na katika mambo yako haufanikiwi. Utaweka mipango na malengo ya mwaka mengi sana, lakini inapofika Disemba hata kimoja hujafanikisha.
Lakini laiti ungerudi ukamkumbuka Mungu kwamba namba moja nianzie hapa, namba mbili kinachofuata ni cha kwangu, Mungu angekupeleka. Lakini tutaishia kwenda Tandale, nipe miguu ya kuku na utumbo. Wapendwa, tuhame huko, tutoke. Na kutoka kwetu ni kumkumbuka Mungu na sadaka. Toa sadaka iliyo nzuri ya kumpendeza, inayouma. Ibrahimu anamtoa Isaka kwa machozi. Halafu anavyoondoka na Isaka, sio kwamba alimwaga mke wake, hakumwaga. Eti mama, hivi kweli leo aseme Bwana haka kamjamaa? Japo Mungu anatoaga vipimo, anajua Ibrahimu ili analiweza. Kwa Ibrahimu hakumwaga mke wake kwamba Mungu kasema na mimi. Na ndio maana walivyotoka huko, kijamaa kilifyatua mbio kutangulia nyumbani kueleza kwamba nilipokuwepo na baba huko kilichofanyika ni hiki na hiki. Ibrahimu hakurudi nyumbani. Kwa mnaofuatilia Biblia, hakurudi nyumbani, akaenda nchi nyingine huko. Baadaye Ibrahimu anasikia mke wake kafariki. Tunaona pale anasema Ibrahimu akaenda kumzika mke wake, hawakuwa naye. Sadaka inayouma, inayotoka ndani ya moyo, iliyoandaliwa. Nimesema iandae mapema kule nyumbani, na usizoee. Sisi tumekuwa wapendwa, kwani bado watoto? Hivi mtu akishamaliza darasa la 7 inabidi sekondari avae tena kaputula? Anavaa nini? Si anavaa suruali? Sasa tunakuwa kama wale wa darasa la 7. Sisi tumeshakuwa, tunatakiwa tutoe vitu ambavyo vinalingana na ukubwa ambao Mungu ametuheshimu nao. Tusitoe 500. Bahati nzuri kuna hiki kule nyumbani tunasemaga kitangula, kikapu. Yaani kule kwetu sisi kuna vile vya mbao vile, kama hii ubao unavodumbukiza shilingi 500 nkengele, mtu anashika kichwa, shilingi 500. Tuwafundishe hata watoto wetu kutoa sadaka. Mimi mwanangu nilikuwa nampa, siku moja tulimpa shilingi 500. Tumempa ile hela, tuko karibia na kanisani kuna duka, kaingia dukani. Tukaona mwenzetu anakuja na kijiti mkononi. Pipi kijiti lile. Wewe vipi? Nimenunua pipi. Sadaka. Ha? Kwani ile ilikuwa ya sadaka? Sadaka ile. Sisi mwalimu alisema tusitoe mashilingi. Mwalimu wa nini? Wa watoto kanisani. Tusitoe mashilingi. Kwa nini? Tunatakiwa tutoe noti. Mashilingi anampiga, anasema tunampiga mawe Yesu. Yale mashilingi yale. Ni kweli ukirusha linafika mbali. Noti ukirusha hata hapo hatua mbili haifiki. Anasema tunampiga Yesu mawe. Kwa hiyo hizo change change hizo mashilingi hatutoi tangu siku hiyo. Na tena ukimpa noti, hasa huyu mtoto wa pili, ukimpa noti anataka ile iliyonyoka ile. Yaani ukifanya hivi ikukate. Ukimpa mbovu mbovu anakuambia hii nibadilishie. Tuwafundishe watoto wetu kumtolea Mungu, kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka ya matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema ni mahali pa utulivu, ni mahali ambapo ni salama kwa moyo wako pale unapotoa. Na maana kwamba amesema nondo, kutu, wevi hawawezi kuingia wala kuharibu. Ina maana mahali hapo ni mahali pa utulivu wa moyo wako na ni usalama wa maisha moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma mwenyewe kitabu cha Luka sura ya 12 ule mstari wa 33 na 34. Ni mahali ambapo ni pa utulivu, ni mahali palipo salama, mahali ambapo moyo wako, Biblia inasema moyo wako ulipo au hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo ni mahali ambapo ni pa usalama, ambapo akiba yako haiwezi ikapungua, haiwezi ikaisha. Nilipokuwa chuoni, mchungaji wetu mwalimu mmoja akasema tulinunua mchele Tukaweka ndani, tulikula. Yaani kila tunapoenda kuchungulia hivi ni kama zimebaki kilo 2, lakini tunaendelea kuchota. Mke wangu anaenda nachota, napika, nachota, na wiki inaisha. Anasema akawa yeye binafsi anashangaa, mbona huu mchele hauishi? Mbona hauishi? Kila siku ni pale pale, hauishi. Anasema kosa alilokuja kulifanya, akamuuliza mke wangu, hivi mke wangu, ule mchele bado upo? Anasema baada ya hapo wakaenda kuchota siku hiyo, wakapika pakakauka. Sasa ni mahali ambapo hapapungui kitu. Unapomtolea Mungu, Mungu ataendelea kuhifadhi baraka zake, ataendelea kuziruhusu. Tunakumbuka sadaka ya Kornelio. Kornelio alimtolea Mungu kwenye kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 4. Alimtolea Mungu. Mungu anasema, Kornelio mwanangu, sala zako, sadaka zako nimezisikia na nimezipokea. Kwa sadaka inaweka kumbukumbu katika maisha yako. Ni mambo ambayo yatatokea juu ya maisha yako unapomtolea Mungu. Mungu ataendelea kuikumbuka sadaka yako kwamba mwanangu amenitolea sadaka na leo hii hana kitu. Mungu ataachilia sadaka. Kwa namna gani? Hutajua ni kwa namna gani, lakini Mungu ataachilia sadaka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili, unapotoa unamkopesha Mungu. Kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 17. Tunapotoa sadaka tunampa mkopo, yani tunamkopesha Mungu. Tuna haki, tuna uhalali wa kwenda kumdai Mungu kwamba Mungu, nilikutolea, sasa leo sina. Uhalali huo ninao wa kumwendea Mungu kwamba leo ada ya watoto Mungu sina, na watoto wamerudishwa shule, leo Mungu kuna hiki ninadai. Kwa hiyo unapotoa unamkopesha Mungu. Unamkopesha Mungu. Anasema amhurumiaye maskini anamkopesha Mungu. Kwenye hicho kitabu cha Mithali. Unapomhurumia maskini asiyekuwa na kitu, unamkopesha Mungu. Ndio maana tunasema sadaka unapotoa sio kwamba Mungu anaipokea. Mtu mmoja anaitwa Tumbo la Mungu, ni mchungaji. Anamaanisha kwamba sadaka zako unapozitoa, mimi mtumishi wa Mungu ndiye ambaye ninazitumia. Na si kwamba ni mtumishi tu peke yake anazitumia, lakini ni mwendelezo pia wa kazi ya Mungu nyumbani mwake. Ni mwendelezo wa kazi ya Mungu hata hapa. Vyombo hivi vinavyotumika ni kwa sababu ya sadaka unayoitoa. Bwana Yesu asifiwe. Mkopeshe Mungu kwa njia ya matoleo. Mshawishi Mungu ili aweze kukubariki kwa njia ya sadaka. Hawezi kukubariki kama mkono wako kila siku wewe unaukunja. Wengine nasikia waliendaga kutoa sadaka, akawa ni kwamba sasa nikae kwenye kiti nionekane mimi sijatoa sadaka, ngoja niinuke, akawa na mkono hivyo hivyo amefumba hivi. Wenzio anadumbukiza mkono kwenye kikapu na yeye anadumbukiza mkono tupu. Yaani aonekane mimi sijakaa kwenye kiti, aibu, sina sadaka, kwa hiyo nipeleke tu mkono hivyo hivyo. Na Mungu anasema kile upandacho ndicho utakachovuna. Utavuna sawasawa na vile unavyopanda, utakuja kuvuna. Kwa hiyo kile unachokitoa kama ni matoleo mbele za Bwana, Mungu awabariki wanaume ambao mmeshatoa michango kwa mwenyekiti. Mungu atawabariki sawasawa na kile ulichokitoa. Mungu atakupa, Mungu atakurejeshea sawasawa na ukarimu na moyo wa utayari. Na kwamba tunapotoa ndani yetu ni kwamba tunamtumaini Mungu, ndani yetu kwamba tunampenda Yesu, ndani yetu kwamba tunaonyesha hali ya kutii. Ibrahimu alitii alipoambiwa mtoe Isaka, alitii. Na baada ya kumtoa Isaka, Tunaona Mungu anatamka baraka, lakini maumivu Ibrahimu amekwisha kuyapata. Mungu anaanza kutamka baraka, mwendelezo wa maisha ya Ibrahimu. Ila alitii alipoambiwa toa. Kanisa la leo tutii sauti ya Mungu. Tunapoambiwa tufanye kitu fulani nyumbani mwa Bwana, tufanye hiki, na niwaalike hata wanawake, hebu tupite kwa mwenyekiti tuulize, mwenyekiti, hebu tujaribu kuficha haka kaaibu, umeshachanga shilingi ngapi mpaka leo? Tuko pamoja wanawake? Tuwatete wanaume kidogo. Tupite kwa mwenyekiti, tumwambie mwenyekiti, hivi kuna shilingi ngapi wanaume? Alafu na wewe uliyeolewa, mshawishi mume wako, muulize, mume wangu umetoa shilingi ngapi? Sawa. Uliza mume wangu, hivi mchango umetoa shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Ukiona nasema nimetoa 20,000, mwambie haiwezekani. Kwa viwango ulivyo navyo mume wangu, msifie kwanza, mpake mafuta ang'ae. Kwa viwango ulivyo navyo haiwezekani. Hebu ongeza kidogo, na mimi nakuchangia kwa 10,000. Ongeza kidogo, angalau ifike hata 50,000, 100,000 huko. Ifike hapo mwana, yani mpambe mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Tupite tumuulize mwenyekiti, kuna nini huko kilichopo? Tusije ikafika kesho kutwa hapa Jumapili tunamnunulia mchungaji viatu na socks. Tunamvisha hapa. Tunaleta kiboksi cha viatu. Kwa wanawake mtusaidie. Sawa na mlioko huko. Kama umeolewa mtu na hata kama haujaolewa, nenda kwa mwenyekiti, tia moyo. 20,000 yako 50 itasaidia kutunisha mfuko. Hata kama haujaolewa, panda mbegu, ndicho hiki. Panda mbegu kwa ajili ya utumishi wako na huduma ya Mungu ipate kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni nyumba moja, tunaifanya kazi moja. Halafu pia matoleo tunapotoa, pointi ya pili nimesema unapotoa unamkopesha Mungu. Sasa katika nafasi hiyo ya kumkopesha Mungu, utoaji huacha historia ya kimaisha. Unabakiwa na historia katika maisha yako. Tambua ni maamuzi ya kwako binafsi ya kutaka kubadilika au kutokubadilika katika maisha na huduma ya matoleo. Na tunamuona utoaji ni kitu ambacho kilianzishwa. Ndio maana baba yetu Ibrahimu, kwanza namba moja ni Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa utoaji. Kwa hiyo sisi sio kwamba wamezidi sana matoleo, wamezidi sana sadaka. Wengine wanakimbia mpaka makanisa, michango mingi sana. Ondoka, nenda kajilipue huko. Mbona huko watu wanajilipua? Wanatoa tena kwa kujilipua, mpaka wengine wanarudi kwa miguu, hata nauli hawana. Nini? Nimetoa kila kitu, nimejilipua huko, nimemaliza. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unapotoa, hata mtumishi wa Mungu Paulo, nimesema mwanzilishi wa utoaji ni Mungu mwenyewe, kina Ibrahimu akafata na wengine. Sasa na Paulo naye anafika anasisitiza kanisa, anasema toeni. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16, Paulo anasisitiza, anaagiza, anatoa agizo kwa makanisa kwamba toeni sadaka. Anatoa himizo kwa ajili ya kutoa sadaka ili kazi ya Mungu isonge mbele, ili watu wake waendelee kuifanya kazi. Kwa hiyo tunapotoa kuna mabadiliko ambayo yanatokea kiroho hata kimwili. Tunapomtolea Mungu unakuwa kiroho na hata kimwili pia. Mungu anaendelea kukutunisha, anaendelea kukuzawadia afya. Wakati mwingine hatuhitaji kuwa na pesa, tunachohitaji ni afya. Wengine tumebaki tunalia, tunalia, magonjwa hayatuachi kwenye nyumba zetu, kwa watoto wetu, kila wiki, kila siku, kila mwezi tunalia. Kwa sababu gani? Hatujaachia mkono kumtolea Mungu. Mungu anasababisha kutulinda, anatubariki kiroho, anatubariki na kimwili pia.
Lakini tusipotoa, Mungu anajiepua, anakaa pembeni kwamba pambana mwenyewe, si una nguvu, unaweza, pambana. Mungu anaachilia, na pia anasema huachilia majeshi yake yaweze kuharibu. Majeshi mabaya yavamie mwili, ugonjwa ukaingia mwilini, ukawa ni mtu wa kulia. Kila siku ni mateso, kila siku ni majuto. Kwa hiyo tunapotoa, tunapomtolea Mungu, mabadiliko ya rohoni huwa yanakuwepo, na pia hata kimwili pia kunakuwa na mabadiliko. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 utasoma kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 13. Wa 4 mpaka wa 13. Sulemani tunamuona Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 13. Tunamuona Sulemani. Sulemani alitoa sadaka nyingi sana, ng'ombe, kondoo, alitoa sadaka za kuteketezwa, alimtolea Mungu wake. Na pia utoaji unaambatana kama nilivyosema na maumivu. Huwezi ukatoa sadaka isiyokuwa na maumivu. Toa sadaka iliyo na maumivu. Hata jioni ya leo Mungu aendelee kusema na wewe. Kama uliandaa shilingi 1000, badilisha msimamo. Mwambie jirani yako, badilisha msimamo. Kama uliandaa shilingi 1000 na viwango vyako sio hivyo, geuka. Achana na hiyo 1000. Mimi nimekwambia mke wangu alinionya, aliniambia kwa utaratibu, lakini kwangu liliingia kama msumari. Mme wangu, viwango vyako sio hivyo sasa hivi, badilika. Kwa hiyo badilika katika nafasi ya utoaji wako. Hata jioni ya leo ndio nasema kwamba kama una shilingi 1000 lakini pembeni kule kuna 2000, 5000, 10,000, hebu chambua basi kwa leo ka 5000 kale, ka 10,000 baki nako, lete sadaka. Lete tu ka 5000 kale, lakini kwa kulingana na Mungu anavyokubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utoaji unaambatana na maumivu. Bi yake kutoa ni kujidhabihu, kuwa tayari kuteketeza kila kitu kwa ajili ya Bwana. Ni kujidhabihu. Kujidhabihu, kuwa sadaka. Yesu alifanyika dhabihu. Alikuwa tayari kwa kufanywa lolote ambalo wao walitaka. Kujidhabihu, kuwa sadaka kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo tujidhabihu, kuwa tayari kuteketeza kila kitu kwa ajili ya Bwana, na si kwa kadiri ya uwezo wako ulivyojaliwa. Nimeshayasema haya. Kadiri ya uwezo Mungu alivyokujalia, toa. Toa. Ezra sura ya 2 mstari wa 69. Utasoma Ezra sura ya 2 mstari wa 69 tunapoenda kumalizia. Kwa kadiri ya uwezo wako Mungu alivyokujalia. Lakini mwisho niseme hivi, katika nafasi ya matoleo kama nilivyosema, pingamizi namba 1 huwa inaanzia rohoni. Mashindano yanaanzia rohoni. Ukilishinda hilo, wewe umefanikiwa. Kwa lazima ufike mahali kwamba mimi ni Mkristo mtumishi wa Mungu, na kila ninachokifanya ni cha Mungu, sio cha kwangu. Ndio maana nimesema ya kwamba Mungu hudai sadaka alizotubariki. Hawezi akadai kitu ambacho hajatubariki. Anakidai kile ambacho tayari amekwisha kutupatia. Kwa hiyo anapokuja kunong'ona na wewe ndani ya kilindi cha moyo, jua kwamba huyu anayesema na mimi ndiye mwenye mali yake. Kwa hiyo anataka mali yake nimrudishie. Hivyo pingamizi ambalo linakuwa ni kubwa ni kuanzia rohoni. Mungu anataka utoe, wewe hutaki na shetani hataki. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapo vinavyoshambuliana. Na wewe ndiwe mwenye maamuzi ya wapi uende. Je, umsikilize sauti ya shetani kwamba leo usitoe sadaka?
Na hicho ambacho kitasema kwamba leo usitoe sadaka, huyo sio Mungu. Moja kwa moja hiyo ni sauti ya shetani. Kwa hiyo ni maamuzi yapo kwako, yapo kwangu, kwamba je, nitoe au nisitoe. Kwa hiyo pingamizi kubwa ni wewe mwenyewe. Lakini wewe ikishindikana kabisa, naomba mmoja nifungulie Hagai sura ya kwanza mstari wa 9 tuusome huo. Ikishindikana kabisa kwamba haujatekeleza, yani hutaki kutoa, tuone sasa Mungu anachokifanya. Tuone Mungu anachokitumia. Tuone Mungu anavyobadilika kwa ajili ya maisha ya kwamba mimi ni Mkristo, lakini katika Ukristo huu situmiki pamoja na mwenye kazi. Anaponihitaji situmiki pamoja naye. Nani kafika huo mstari?
Hagai sura ya kwanza mstari wa 9. Mlitazama vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipoleta nyumbani vikapeperusha mbali. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, kwa sababu nyumba yangu imebaki kuwa gofu la nyumba, wakati ambapo kila mmoja wenu anakimbilia nyumbani kwake.
Tumeusikia huo mstari? Kipingamizi namba 1 anasema mlitazamia nini? Vingi, lakini vikatokea vichache. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yeye amefanya nini? Amevipeperusha. Si ndio neno linasema hivyo? Mungu amevipeperusha. Mungu anaviondoa. Kwa unaweza tukasimama katika hali ambayo yumkini tunavyopitia maisha na changamoto tukaona huyu ni shetani. Hapana. Kumbuka Biblia inasema shetani ni Usipotambua kwamba wewe ndiwe msababishaji, ukajisahau kabisa hata kwenye nafasi ya kufanya huduma, tunasema kumtolea Mungu sadaka, ukajisahau kabisa, yaani ikawa kwako ni kawaida, Mungu anatuma majeshi yake wakapeperusha. Na ukirudi hiyo mistari ya nyuma, anasema mlivuna vingi mkaweka kwenye mifuko, sijui mlipokea mishahara, mifuko ikatoboka toboka. Sasa Mungu anatuma jeshi lake, anatuma watu wake. Kuna tunutu, kuna zige, kuna parare, kuna mipanzi, sijui kuna nini vinavyoharibu. Anatuma, analo jeshi lake la kumshambulia mtu ambaye hataki kutumika pamoja na yeye. Sasa kwa namna ambayo wewe utakaa halafu kawa unawaza unasema shetani kajiinua, shetani kajiinua, haujirudi ukajiangalia wewe kwamba mimi ndiye niliyejiinua, mimi ndiye niliyochomoka kwenye nafasi yangu, kwamba Mungu ameniheshimu, mimi ni mtumishi wake. Sasa nimetoka kwenye nafasi ya utumishi mbele za Mungu, ninatumika mimi kama mimi. Sasa Mungu ndipo anaposema anaachilia, anaruhusu, anaweka pingamizi, na pingamizi hilo ni kupeperusha kila ulicho nacho. Matokeo yake unakuta magonjwa, analeta sijui njaa, analeta kukosa. Yani ulikuwa ni mtu ambaye una fedha, lakini anazisambaratisha na vitu vingine vingi anaviruhusu viingie kwako. Yeye anasema analo jeshi, atavipeperusha kwa namna gani hatujui. Anatuma watu wake, ana vifaa vyake. Sasa unaposimama unasema shetani kajiinua, ndipo hapo tunafika mahali tunasema shetani naye huwa tunamsingizia. Shetani anaenda mbele za Mungu, Mungu wewe, si unaona watu wako hao, umewapa neno, walitii, waliishi, Wameliacha neno ulilowapa, umewaambia wakutolee sawasawa na vile unavyowabariki. Sasa wamegoma, hawakutolei, hawajakutii. Sasa unaona magonjwa yaliyoko juu yake, ananisingizia mimi. Unaona Mungu. Shetani ni mshtaki na ushtaki wake ni kwa namna hiyo. Ni pale sisi tunaposhindwa kulitii. Ina maana ya kwamba tangu siku tuliposema Yesu ni Bwana na Mwokozi, tukahudhuria mafundisho mpaka hivi leo, tumejua nini maana ya kutoa, nini maana ya kufunga, nini maana ya kuhubiri, kwenda huko. Kwa hiyo tusipovifanya hivyo, tusije tukasema shetani kanifunga sana, yani sina hata muda wa kutoka kushuhudia, sina hata muda wa kuomba, hata kufunga sina. Shetani, yani mambo yamenikuwa mengi. Sio shetani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu anatuma shambulizi, kipingamizi kwa ajili ya kuzuia uchumi wako. Utatembea kila ofisi, utaenda kila mahali kuomba kazi, na mabahasha utayaacha, barua utaziacha nyingi tu, kila ofisi utaenda, utashika biashara hii itashindikana. Mwingine akaja akasema hivi, nimefungua kibanda nini kiofisi, kabucha, ninauza utumbo, lakini naona biashara haiendi. Yaani kila nikiuza kweli hela nazipata, lakini biashara haiendi. Nikamuuliza, ulishawahi kuchukua hata nusu kilo ukaenda kwa mchungaji wako ukajitambulisha, mimi nafanya biashara hii? Akasema kweli sijawahi. Nikamwambia chukua hata robo, hata nusu, pale inavyowezekana, nenda kwa mchungaji, mwambie baba, nimefungua ofisi hii, biashara yangu ni hii hapa, naomba unibariki. Alivyoenda alirudi tena akasema, mtumishi, namshukuru Mungu, sasa hivi nauza utumbo unaisha, yani na hata pesa naishika mkononi. Kwa wakati mwingine sisi ndio tunaosababisha vitu vipeperuke. Bwana Yesu atusaidie. Ndio tunaosababisha mapingamizi Mungu ayaachilie juu yetu. Lakini sio mpango wa Mungu kwa mtu aliyeokoka. Ni sisi kufika mahali na kung'amua, kutambua kwamba hili sio mpango wa Mungu, tuachane nalo. Mpango wa Mungu ni kusimama kwenye mstari huu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anataka awe namba moja. Hilo likumbuke kwenye maisha yako. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Mungu anataka yeye awe namba moja. Awe namba moja. Na tunaposema namba moja, tunaweza tukajipima kwenye shughuli, kwenye kazi zetu tunazozifanya. Mvua ikinyesha, inatakiwa uende ofisini, lazima utafanya kila jitihada ufike ofisini. Kwa walioajiriwa, lazima utafanya kila jitihada, tena kwa muda ule ule unaotakiwa. Lakini itakuwaje? Sijui utaazima raincoat kwa ajili ya mvua au utabolt. Sasa hivi kuna bajaji, kuna magari, yaani utatoa gharama hata ile uliyokuwa umeificha pale, senti ile, kwamba natakiwa ofisini na mvua inanyesha, yaani lazima ufanye hivyo. Sasa je, tukirudi upande wa pili, Jumapili mvua ikinyesha, saa 2 niko nyumbani na saa 2 ibada hapa inaanza, ninalichukuliaje hilo? Ninachangamka vipi katika hilo? Tuko pamoja wapendwa? Ninalichangamkia vipi? Saa 2 ibada inaanza na niko nyumbani, mvua inanyesha, na muda huo huo lipeleke kwamba natakiwa ofisini saa 1, mvua imeanza saa 12 mpaka hiyo saa 1 mvua inanyesha, ukachangamka. Sasa kubwa zaidi ni wapi ambapo natakiwa utoe kipaumbele? Ndio maana Mungu anasema tafuteni ufalme kwanza na haki yake, hayo mengine tutazidishiwa.
Kwa hiyo tunamwona Mungu anachokidai kipaumbele chake kwake kwetu sisi ni kumweka Mungu atangulie, sisi tunafata nyuma. Haleluya. Ni kumweka Mungu mbele namba moja, awe namba moja. Hauwezi ukaanza na moja halafu huku nyuma yaje masifuri. Hiyo namba itasomeka? Haiwezi. Utumishi wa Mkristo kwa siku ya leo, kwa namna ya matoleo yetu, kwa nafasi ya sadaka zetu. Tumevisema vingi. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kwa namna ya upole kabisa, kwa namna ya unyenyekevu. Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu sana. Ameturudisha, ametukumbusha wapi ambapo yumkini hatukusimama sawa. Hivyo basi leo ametukumbusha. Tunapoendelea na wiki hii ya wanaume, basi Mungu tumwambie atujenge tena. Tumwambie Mungu aturudi tena. Tusitamani vile tulivyokuwa. Tamani kurudi. Unaposikia na ukaona hili kwangu mimi ni onyo na ni sahihi, tamani kurudi kwenye nafasi. Tamani kumwambia Mungu, ni kweli nimesikia, hivyo ninarudi kwenye nafasi yangu. Unaweza ukafumba macho yako, tafakari maneno haya. Mungu akiendelea kusema na wewe kwenye utumishi wako. Mungu anatamani tumtumikie kwa nguvu zetu, anatamani tumtumikie kwa mali zetu, anatamani tumtumikie kwa vile tulivyo navyo. Na uzuri wa Mungu hadai kupita kile anachotupatia. Anadai kile ambacho kiko kwetu, alichotubariki yeye. Hawezi kudai vingi ambavyo hajatubariki. Anadai sawasawa na kila mmoja kadiri ya kubarikiwa kwake. Tukumbuke maneno haya ya mwisho ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Hagai anayasema kwa watu wake, taifa la Israeli. Anasema, mlitazamia kuvuna vingi, mlitazamia kupokea vingi, lakini hata mlipovipata mkaviweka kwenye mifuko yenu, ikawa ni sehemu ambayo mifuko imetoboka. Lakini kwa sababu ya ile hali ya kutokutii kwetu, Mungu anasema nitavipeperusha. Hata hivyo mlivyo navyo nitavipeperusha, kwa sababu ya kutokutii. Lakini tunaporudi kwenye nafasi nyingine ya kutii kwetu mbele za Mungu na kusema, Mungu wewe tawala pamoja na mali zetu, tawala pamoja na kila tulicho nacho. Mungu atakiangalia, Mungu atakilinda, Mungu ataendelea kutujaza nguvu, ataendelea kutuponya hata kama ni madhaifu, ni magonjwa, ataendelea kuhifadhi salama hata watoto wetu wanapokuwa shuleni, wako peke yao na walimu wao, sisi tuko majumbani, tuko maofisini. Mungu ataendelea kuwahifadhi salama kwa sababu tumemuweka yeye kuwa kipaumbele namba moja katika maisha yetu. Yesu Kristo, Mungu uliye mwema, nalikabidhi kusanyiko hili mikononi mwako, e Mfalme. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu, na sisi ni watoto wako wa kike na wa kiume. Tumeyasikia maneno haya tena jioni ya leo kwamba katika nafasi ya utumishi wetu natamani tuondoke na wewe katika njia ya matoleo. Tusitumike peke yetu, tutembee na wewe Yesu Kristo na mali zetu. Na ndivyo hata mtumishi wa Mungu Musa akasema, nitaondoka na watoto wangu, nitaondoka na mali na mifugo yangu, nitaondoka nayo.
Na sisi leo tunatamani tukutumikie wewe Yesu kwa mali zetu. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya kusikia kwetu. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya mioyo yetu iliyo tayari kupokea. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye mfalme, hebu naweza kuinua sauti yako kumwambia Bwana Yesu niko hapa, kumwambia Bwana Yesu ninaomba unisaidie, kumwambia Bwana Yesu ninakiri ni kwamba kweli sijasimama kwenye nafasi yangu sawasawa, sijatenda sawasawa na vile Mungu unavyotaka mimi nifanye, sijatenda sawasawa na kusudi lako, kwamba Mungu ninaomba unisaidie. Na ukiri wako iwe ni kwamba Mungu peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako, nahitaji uweza wako, nahitaji nguvu zako, natamani kutembea na wewe. Inua sauti yako, mwambie natamani niende na wewe, natamani nitembee na wewe pamoja na watoto wangu, pamoja na familia yangu, pamoja na mme wangu, pamoja na mke wangu. Natamani nitembee na wewe katika maisha haya niliyo nayo, sitamani niende peke yangu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu uliye mfalme, kanisa lako Yesu Kristo, Mungu kama watumishi wako tunatamani Yesu, unaposema nasi tukusikie Yesu, tukuelewe mfalme kile unachokisema, tukuelewe Yesu, na tukuelewe Yesu, na tukuelewe sawasawa yale unayoyasema kwetu, unayozungumza na sisi kwa habari ya kutembea na wewe, kwa habari ya kuishi na wewe, kwa habari ya kutenda kazi na wewe, pamoja na matoleo, pamoja na sadaka, pamoja na fedha unazotubariki katika jina la Yesu, kama wanaume, kama wanawake, na fedha zetu na mali zetu, tunatembea na wewe, tutakwenda na wewe, tutatumika na wewe katika nyumba yako hii, tutatumika na wewe katika jina la Yesu. Kwenye nyumba yako ya ibada tutatembea na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye mfalme, mwambie Bwana achilia roho ya utii, mwambie Baba achilia roho ya utii pale anaposema umtumikie, mwambie Bwana niwe tayari, roho ya utii ikaachiliwe ndani, ikaachiliwe kwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Tunaposikia sauti yako kwa habari ya matoleo, kwa habari ya kutoa, tukawe tayari Yesu kwa habari ya kutoa kwetu, kwa vile ambavyo umetubariki vilivyo vingi. Baba, unadai kwa sehemu ndogo, unadai vilivyo vichache, vingi unatuachia sisi ili tuweze kuvimiliki. Asante Yesu Kristo, Mungu mfalme, achilia roho ya utii, achilia roho ya kutii katika kutumika kwetu, achilia roho ya kutii kama vile ulivyosema na Ibrahimu amtoe Isaka. Tunamuona Ibrahimu, na ndio maana leo tunajifunza kwake kwamba ni baba wa imani, kwa sababu alitii, kwa sababu alitii, akanyenyekea, akakubali, akawa tayari kutoa mtoto wake kama sadaka, akatoa iwe sadaka ya kuteketezwa. Nasi leo Yesu haudai sadaka za kuteketeza, unataka sadaka zetu sawa sawa na vile unavyotubariki kwa kazi za mikono yetu, iwe ni mashambani, iwe ni maofisini, kwenye mifugo, ndizo sadaka ambazo unazidai kwetu leo katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kama kanisa ili kujenga ufalme, tusaidie watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Tuwe tayari kukusikia, tuwe tayari kukusikia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tukaishinde ile sauti inayotuzuilia, tukaishinde ile sauti inayotunyima kukusikia wewe Bwana, inayotuzuilia tusikusikie wewe Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ndivyo ninaruhusu sasa Roho wako atawale, Roho wako atawale, Roho wako atawale sasa kwa wanawake na wanaume, kwa watoto hawa jioni hii ya leo. Roho wako atawale kwa kila mmoja mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Yumkini kuna mtu ambaye ni mdhaifu, katika mwili wake kwa jina la Yesu. Tunauliza mkono wa kuponya, nguvu ya kuponya, nguvu ya kuinua kila aina ya magonjwa, kila aina ya mateso, sasa ondoka kwa jina la Yesu. Kila aina ya mashambulizi sasa ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunang'oa, tunaharibu kila roho, kila pando lisilopandwa na huyu Yesu, lisilopandwa na wewe Bwana, kila roho chafu, roho za magonjwa, roho za magonjwa kwa jina la Yesu zikaondoke, zikaachilie, zikaachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuachilia vibali kwa watoto wako, kibali kwa watoto wako, kibali maofisini mwao, kibali kwenye kazi zao, kibali kwenye ndoa zao, kibali kwenye familia zao, kibali kwenye biashara zao, kibali kwenye elimu zao, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia kibali, tunaachilia kibali kila mahali wanapokuwepo, wanapokanyaga, wanapoinuka, wanapoketi. Kibali cha Yesu, kibali cha Bwana kiachiliwe juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu jitamkie mwenyewe, jitamkie mwenyewe roho ya kibali ndani yako, jitamkie mwenyewe kwamba kila ninapokuwepo nipate kibali, nipate nafasi, kila ninapokuwepo kwamba Bwana Yesu akuonekanie, atangulie mbele yako, atangulie mbele yako, ajifunue mbele yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kusanyiko hili mbele zako Yesu, kusanyiko hili mbele zako Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la
Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kujitamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, tamka baraka. Jioni ya leo tamka baraka, usiache kuomba. Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti. Kama unaweza kunyanyuka, kama unaweza kutembea, hebu mwambie Bwana, nataka unibariki, nataka unifungue, nataka uniponye, nataka uniinue. Semina hii ni kwa ajili yako mpendwa wananasifu. Semina hii ni kwa ajili yako ndugu yangu. Semina hii imekuja kwa ajili yangu na wewe, imekuja kwa kanisa hili ili tuweze kufunguliwa. Mwambie Yesu Kristo, nipo hapa, nimekusikia. Nimekusikia kwa ajili ya kazi yangu, nimekusikia kwa ajili ya biashara yangu, nimekusikia kwa ajili ya kipato changu. Mwambie Bwana akakufungue. Sema na Bwana katika jina la Yesu. Baba, tunakubariki, tunakuinua, tunaliinua jina lako takatifu. Uinuliwe mfalme wa wafalme, uinuliwe Jehova. Tumekusikia, tumesikia ukisema na mioyo yetu, tumekusikia ukisema na maisha yetu, tumekusikia ukisema na familia zetu, tumekusikia ukisema na vijana wetu kuhusiana na utumishi. Bwana, ukanisaidie nikawe na utumishi katika fedha zangu, nikawe na utumishi katika mapato yangu, nikawe na utumishi katika sadaka zangu. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie kwenye sadaka zako, kwenye mapato yako, kwenye yale Bwana anayokubariki, ukamtumikie Mungu nayo kwa jina la Yesu Kristo. Hebu kemea yule anayekula. Huu ni wakati wako. Mungu anapoleta neno, analeta kwa sababu yetu, analeta kwa sababu ya kutuhudumia, aweze kuhudumia mapato yako, aweze kuhudumia familia yako, aweze kuhudumia mfuko wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakubariki. Asante mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Libarikiwe jina lako Bwana, liinuliwe jina lako mtakatifu. Tunakubariki mfalme wa wafalme, tunasema ni asante Jehova, liinuliwe jina lako takatifu. Hebu sasa mwambie Bwana asante kwa kuzungumza na mimi. Ninajua Bwana amezungumza na moyo wako, ninajua Bwana amezungumza na maisha yako, ninajua Bwana amezungumza na familia yako. Mwambie Bwana asante. Yehova, ninakubariki. Yehova, ninakuinua. Yehova, ninasema asante kwa kuzungumza na kanisa, kwa kuzungumza na mwanamume yule, kwa kuzungumza na mwanamke yule. Sema asante kwa Bwana jioni ya leo. Tunalibariki jina lako mtakatifu. Uinuliwe Mungu wetu wa baraka, kwa maana unatupenda sana, unatupenda upeo, unatupenda Jehova. Ndio maana Bwana unaleta watumishi hawa, Ndio Bwana Mungu umeleta mtumishi huyu ili kusudi ututoe katika hatua moja na kutupeleka katika hatua nyingine ya juu, hatua ya utukufu. Tunakubariki Mfalme, asante kwa neema hii ya ajabu. Libarikiwe jina lako, uinuliwe Mfalme wa wafalme, pokea utukufu. Asante Yesu Kristo. Oh, asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Utukufu na heshima, twakupa utukufu na heshima, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Twakupa Yesu, twakupa tu leo na heshima, twakupa Yesu, twakupa tu Yesu naye, maana wewe ni, maana wewe ni, maana wewe ni Bwana Yesu wewe. Mwambie tena, maana wewe ni, maana Yesu wewe ni, maana wewe ni Bwana Yesu wewe ni mfalme. Pigie Bwana Yesu makofi mengi, makofi na vigelegele kwa Bwana. Shangilia Yesu jioni ya leo. Mwambie Bwana asante kwa neema yako ya kipekee, asante kwa neno lako. Tunakubariki Bwana, asante. Unaweza ukaketi sasa. Asante Yesu.